Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.
Shukrani ustazi kwa kutupa mawaidha. Hakika maafa ya ulimi imekuwa ni changamoto katika jamii zetu, na imani kama tumemsikiliza shehe vizuri tukayafanyia kazi aliyozungumza, wallahi jamii itakuwa imetengemaa vizuri. Kuna watu leo hii wanaogopa kuwafikishia ndugu zao, pengine ni watu wa karibu sana, anaweza akaja na maneno ya kumsengenya mtu na ni mtu anamheshimu. Sasa mtu akaona haya kumkataza ule munkari. Shehe, mimi swali langu linakuja hapa, ikiwa mtu huyu ambaye unamheshimu kakufuata maskani kwako kwenye shughuli zako, kaja na mazungumzo ya kusengenya au ya kusema mtu huyu kama huwezi kumwambia na pale ndio kwenye shughuli zako, fanyaje shehe wangu pale?
Naam, nafikiri tumemsikiza swali lake. Amekuja mtu na mheshimu, anakuletea maneno ya uchonganishi, yani uongo na mama, na yeye anasema anamheshimu, kumwambia hawezi, afanyaje? Umeshindwa kumwambia kwa maana kama utajua kuna madhara ondoka, lakini la kuondoka ndio baya zaidi kuliko kumwambia. Kwa mtu ambaye unamheshimu amekuja anakwambia, alafu wewe unaondoka, anachukulia lugha kwamba umefanyaje, umemdharau mno. Lakini ukiondoka sawa, ila vizuri mwambie shekhe, haya maneno shekhe, dhambi shekhe, sema watu dhambi shekhe. Achana na swala kusema watu, sababu kusema sema watu time nyingine, hata kama yule mtu ana tabia ile, madamu hayupo ni ghiba. Isipokuwa vile ulama walivyotafsiri kwamba vipi tunataka tutatue tatizo la huyu mtu, tunataka tuelezee, au amekuwa yeye musirru ala hadha, anafanya haya kwa nini, kwa wazi wazi, tunataka tuelezee, tumfanyie bayani. Lakini amekuja, mwambie shekhe, mwambie shekhe, haramu kusema sema watu, shekhe haramu. Na hivi ndivyo ambavyo masahaba walikuwa wakiishi. Leo sisi tumekuwa waoga waoga, mpaka wake zetu tunaogopa. Mke anajibadilisha rangi, mwanaume anashindwa kusema. Mke haswali, mwanaume anashindwa kusema. Mke anachukua riba, yuko kwenye vikoba vya riba, unasikia mke wako ukatolewa hela na fulani kulipa deni, marejesho ya riba, anashindwa kusema mwanaume. Hii hali ni hali mbaya, ni hali ambayo waliadhibiwa man kana qablana, waliokuwa kabla yetu waliadhibiwa. Sababu ya nini? Kuacha kwao kuamrisha mema na kukataza maovu, waliadhibiwa. Kwa hiyo liyakun ma'aka qaida ya kuwa haramu, hii haramu sasa, kama walivyosema, yani ndio hali ilipofikia, na hali hii imefikia, tunaswali, tunasikiliza mawaidha, tunafurahia marumbano, tunafanya mengi, lakini tumefanya average, tumefanya tajdid a'malina, tumefanya average ya matendo yetu, tumelinganisha swala zetu na mambo ambayo tunaongea kila tukiamka toka asubuhi. Wewe umeongea vingapi? Vingapi vya halali na vingapi vya haramu? Wangapi umewasengenya na wangapi wamenusurika? Kama wamenusurika leo, kesho watatajwa. Mtu anaishi katika mazingira ya namna hiyo, na mtu anajisifia kabisa, anajisifia kabisa. Ah, freedom ni aligandishi bwana, aligandishi madamu aligandishi vile. Sheikh Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man kana yu'minu billah wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut. Yeyote mwenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho anyamaze kama hana la kusema, au kama hana la kusema aseme khairi. Khairi iliyopo Sheikh, haramu mimi sipendi kabisa. Ukija bwana tuongee mimi sipendi Sheikh. Na ikiwezekana mwambie Sheikh, mimi nakuheshimu. Nakuheshimu Sheikh. Kwa hizo habari unazoniletea Sheikh sio nzuri sana. Namuelezee kwa hali yako na heshima kutoka kwangu na nini, pendezi.
Mwacha. Kuna mwanadamu amesalimika? La, hakuna mwanadamu aliyosalimika, hakuna. Kila mwanadamu ana kasoro zake. Kama wewe sio mlevi, mzinifu. Kama wewe sio mzinifu, mlaji riba. Kama sio mlaji riba, msengenyaji. Kama sio msengenyaji, unakula mali za yatima. Kama sio unakula mali za yatima, unakusanya sadaka, unakula mali za haramu. Hivi vyote hivi. Kwa hiyo man kana yu'minu billah, mwenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, falyakul khairan au liyasmut, anyamaza. Kwa hiyo mwambie sasa kwamba sheikh, haramu hii.
Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.